Ambao wanakuja huku. Mimi wito wangu tu kwamba hawa walemavu wa ngozi kwa wananchi tuwaone kama binadamu wenzetu, tusipate kishawishi chochote cha pesa ukasema kwamba tumchukue huyu labda tutapata kitu gani. Kwa hiyo tuachane na imani potofu za kuhangaika na hawa vijana ambao au watoto wenye ulemavu wa ngozi. Maana hao watoto ni binadamu kama sisi. Maanake ukifanya hivyo unakiuka haki ya binadamu. Binadamu inabidi aishi miaka yote na apewe huduma zote. Kwa hiyo pale unapoanza kumuua huyu mtoto au mtu mwenye ulemavu wa ngozi ni kosa, na wewe atakayefanya hivyo atashtakiwa kijeshi na jeshi la polisi tutamkamata, tutampeleza na tutamfikisha mahakamani. Haitakiwi kabisa, ni kosa kubwa sana kufanya hivyo. Na hata wito kwa wananchi kwamba wananchi sasa hivi tumeshatoa elimu sana. Hiyo elimu tuliyoitoa muiweke kichwani kwenu, mwache shughuli au biashara za kukatana mapanga, kwani kipindi hiki sio chenyewe na tunaelekea kwenye uchaguzi. Tuache kufanya vitendo hivi vya kuuana wenyewe kwa wenyewe kwenye familia, maana haya matendo yote yanatokana kwenye familia. Familia kwao wanakaa kabisa, wanakaa kwao kabisa, wanaanza wanasema kwamba fulani ni mchawi. Kwa hiyo wanamtafuta mkata mapanga. Mkata mapanga anatoka Simiyu, anatoka Shinyanga, anatoka Tabora, wanakuja huku kumkata panga huyo mtu ambaye waliompoint kwenye ukoo, ambapo haitakiwi kufanya hivyo vitendo hivyo, manake wanakuwa hata hofu ya Mungu hamna. Wakati Mungu anasema usimuue mwenzako, lakini bado watu kadhaa bado wanaendelea kuua. Kwa hiyo na wasi waache kuua mtu, wafanye tu kama mtu kweli mtu ana tabia hiyo labda ya kiushirikina, ya kiuchawi, basi wakae kikao, hata waje kwetu sisi tuna dawati la jinsia la watoto, waje kwetu tuwape elimu ili waache vitendo hivyo vya mauaji, kuuana koo kwa koo ambaye haitakiwi. Na hata vijana wengi wana vifo vingi vya kuhusiana na wivu wa kimapenzi. Vijana wengi wajitambue kwamba huyo binti hujatoka naye kwenye nyumba moja, umekutana naye tu huku juu juu huko, umekutana naye mmekubaliana ni mapenzi. Iwapo kama akiona kwamba wewe anaona hauna fisha naye, akikuacha isiwe bifu kutafuta mkata mapanga kuja kumuua mwenzako, haitakiwi. Kutokana mjatoka familia moja, kila mtu ametoka huku na huku. Ukiachwa basi tafuta, wanawake wapo wengi sana, wanaume wachache, wengi wanaume wapo wengi. Kwa hiyo tafuta mwanamke mwingine ili uendelee kuwa mpenzi wako. Lakini unaona kwamba unamfuata huyo huyo tu kwamba wewe ndio kila kitu, hapana, wanawake wamejaa wengi. Kwa hiyo vijana wajitambue kwamba wanawake wapo wengi, waache biashara ya kumua binti ambayo unamuona binti anachipuka na mtu mwingine, haistahili, haipendezi. Sisi tutakukamata na tutakufikisha mahakamani. Yamepungua ukilinganisha na miezi mingine, na ukilinganisha kwa mwaka jana, kwa mwaka huu mauaji yamepungua sana kwa asilimia kubwa kutokana na elimu tunazotoa makanisani, mashuleni, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa mwaka huu yamepungua ukilinganisha na ya mwaka jana.
Na labda kwa ya hawa watu ambao wanatekeleza mauaji kwa ajili ya kulipiza visasi, mna mkakati gani kuhakikisha kwamba jamii hizo zinapata elimu?
Sisi sasa hivi jeshi la polisi kuna mradi wa polisi jamii. Katika mradi wa polisi jamii, mradi wa kwanza ni polisi kata, kupeleka kila kata askari wenye nyota moja wapo kule kwenye kata. Wale askari kazi yao kubwa ni kutoa elimu na kwenda kuzuia uhalifu usitendeke. Kwa hiyo wanapita kila mtaa, kila kitongoji na nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuwapa elimu wananchi waachane na kujichukulia sheria mkononi, waachane na wivu wa 12 wakijihusisha katika matukio ya mauaji. Hawa watuhumiwa tumewakamata, wamehusika na mauaji ya watu mbalimbali mkoani kwetu Katavi na wamekiri kuhusika na mauaji hayo. Kwa hiyo tumewakamata na tunaendelea kuwachunguza, upelelezi ukikamilika watafikishwa mahakamani. Mauaji yamejihusisha baina ya watu tofauti, wamewaua wake zao na wengine mwanamke na yeye kamua mume wake, na kuna wengine tena wameua, yani wameuana kifamilia. Asilimia kubwa familia wenyewe wameuana kwa ajili ya kuamini kwamba huyu ni mchawi. Kwa hiyo wamefanya hivyo vitendo, na vitendo vingine vimefanyika kwa ajili ya wivu wa mapenzi, kamua mke wake, na vitendo vingine mtu amemuhisi mke wake kwamba kamletea ugonjwa, amemletea ugonjwa nyumbani kwake, kwa hiyo kaamua kumuua mke wake, na ye mwenyewe akaamua kunywa sumu, lakini hajafariki, na ye mwenyewe amekiri kutenda hicho kosa kwa vile amesema mke wangu ameniletea ugonjwa, kwa hiyo akaamua kumkata kata mapanga na kumuua kabisa, na yeye akanywa sumu. Kwa hiyo kesi zote za mkoani Katavi sio kwamba mtu anaingia ndani ya nyumba anamuua, hapana. Wanaohusika ni familia au wivu wa mapenzi au kujichukulia sheria mkononi. Mauaji haya yametokea kujichukulia sheria mkononi, au watu wamekamatwa na tayari tunawahoji na wenyewe watafikishwa mahakamani. Kwa hiyo mauaji mengi ya mkoani Katavi ni ya kujichukulia sheria mkononi, wivu wa mapenzi na hizo ramli chonganishi.